Wakulima wadogo mkoani Iringa wameanza kunufaika na huduma za mikopo kutoka taasisi za fedha ili kuendeleza sekta ya kilimo nchini baada ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini TADB kutoa mikopo ya kwanza ya thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 6 kwa vikundi 8 vya wakulima mkoani Iringa. Akizungumzia hatua hiyo, mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Thomas Samkyi amesema kuwa hatua hiyo iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu na wakulima hao ni mwendelezo wa kuwasaidia wakulima kuboresha kilimo chao na kutatua kero ya upatikanaji wa mikopo na pembejeo. Mwanahabari wetu Irene Mwakalinga na taarifa kamili.
Hiki ni kijiji cha Igomaa kilichopo kata ya Sadani wilayani Mufindi, ambapo wakulima wake ni miongoni mwa wakulima 857 waliobahatika kupata mikopo nafuu kutoka benki ya TADB katika wilaya za Mufindi, Iringa na Kilolo. Shughuli ya utiaji saini wa makubaliano ya kupata mikopo imepokelewa vyema na wananchi na kushuhudiwa na mkuu wa mkoa huo Amina Masenza, aliyepongeza benki hiyo kuwakumbuka wakulima kisha kuwaasa kina baba wenye tabia ya kutumia pesa ndivyo sivyo.
Lakini pia kwa kuwa pia mko tayari kuangalia swala la uzalishaji bora na kupitia changamoto mbalimbali ambazo zipo, jambo hilo pia litaendelea kuwatia kujiamini wakulima ambao wameishakata tamaa. Kama mwanaume unataka pesa za ziada, usivizie hizi alizopata mama.
Mkurugenzi mtendaji wa benki ya TADB anasema wakati wa mapinduzi ya kilimo umefika, huku mwenyekiti wa bodi ya benki hiyo Rosebud Kurujila akiwaahidi wakulima wategemee mambo mazuri siku zijazo.
Upatikanaji wa utoshelezi na usalama wa chakula ambao ni endelevu hapa nchini. Na dhumuni kuu la pili ni kuchangia kwenye kuleta mapinduzi ya kilimo kusudi Tanzania iondokane na kilimo cha kujikimu na iweze kuwa na kilimo cha kibiashara.
Watanzania wategemee kwamba hii Benki ya Maendeleo ya Kilimo imeanza sasa na itaendelea kutoa huduma kwa wakulima katika nchi nzima.
Wakiwa na nyuso za matumaini, wakulima wenyewe wanasema jembe la mkono sasa litakuwa historia.
Kwanza tumepokea kwa furaha sana na tumefurahishwa sana na kitu ambacho serikali imekifanya, sababu kwa muda wa miaka mingi wakulima tulikuwa tunahangaika. Tumeona kuanzia wazee wetu tangu walikoanzia wamelima kwa tabu sana, lakini sasa mbinu za kilimo bora pamoja na wataalamu walioko na huu mkopo ambao tumepata sisi vyama vichache ambao tumebahatika kupata.
Mikopo iliyotolewa na benki ya TADB ni kuanzia milioni 50 hadi shilingi milioni 200. Irene Mwakalinga, TBC, Mufindi.